Sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana
Zamani nilifungwa sana minyororo ya shetani.
kwa minyororo ya shetani,
Oh, haleluya!
nikamwendea Bwana Yesu,
Bwana Yesu akaniweka
akaniweka huru kweli.
Sasa niko huru kabisa.
Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimeoshwa.
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Nataka kumtumikia
Oh, haleluya!
Mwokozi wangu siku zote.
Nimeokoka.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Na dhambi zangu
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
nataka kumtumikia
Yes, wimbo unaosikia hapo, nimeokoka, nina furaha,
Mwokozi zote.
Oh, haleluya!
nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Nimeokoka, nina furaha, nami nitamtumikia Mwokozi wangu Yesu Kristo, nitamtumikia siku zote za maisha yangu.
Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti
Yes, nimepata neema kubwa kuacha njia
na nguvu ya wokovu
na nguvu ya wokovu
yanichukua siku zote.
yanichukua siku zote.
Neema kubwa nilipata
Neema kubwa nilipata
kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu
nguvu ya wokovu huo
yanichukua siku zote.
yanichukua siku zote. Haleluya!
Amen, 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 amen. Karibu, karibu kwenye studio zetu za Sinai TV. Wimbo unaosikia ni ujio wa kipindi kipya kabisa kinachoitwa Kupindua Meza za Adui. Ni wimbo wa kupindua meza za adui. Tunaposema kupindua au mapinduzi, ipo sababu ya kujua ya msingi kabisa. Unaposikia mapinduzi, manake ni kuondoa mamlaka iliyopo wakati huo pasipo yenyewe kupenda. Hiyo ndio inaitwa mapinduzi. Kwa kipindi chetu hiki kitaitwa Kupindua Meza za Adui. Ni kipindi kinachoitwa Kupindua Meza za Adui. Ndio maana umeusikia wimbo wa nimeokoka nina furaha, nataka kumtumikia na nguvu ya wokovu nichukue siku zote. Hivyo basi, ndugu zangu wa Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya bara la Afrika, ni mimi ndugu yenu wa siku zote, mjumbe wa Injili ya Kristo, Injili ya kweli, neno lisilogushiwa. Kwa tumekuwa na kipindi hiki kitaanza leo, tarehe hii ya leo ambayo ni tarehe 8 Mei 2025, siku hii ya Alhamisi, mida hii ya saa 2 tutakuwa nacho kipindi hiki kiitwacho Kupindua Meza za Adui. Watu wengi wameteswa sana na wameteseka sana kwa ajili ya meza za maadui. Adui ameweka vigingi kwa watu wengi, kuwatesa na kuwasumbua. Kwa nini tunaeleza haya?
Shetani alipoona kwamba anataka alete mapinduzi kule mbinguni, Mungu aliona huyu ataleta shida, akamtupa hapa duniani. Yeye alivyokuja hapa, kwa kuwa anajua uzuri wa mbinguni na anajua jinsi gani Mungu anavyowapenda watu wake, akaingia kwa ubabe kutufarakanisha na Mungu ili awekeze mambo yake. Akaingia Edeni akamdanganya mama yetu.